Serikali ya mpito ya Burkina Faso imeidhinisha rasmi sheria mpya inayoharamisha mapenzi ya jinsia moja, hatua ambayo imezua mijadala mikali ndani na nje ya nchi hiyo ya Afrika ya Magharibi. Sheria hii iliyopendekezwa kwa mara ya kwanza Julai 2024 imeanza kutumika rasmi jana Septemba mosi mwaka 2025. Chini ya vifungu vyake, yeyote atakayepatikana na hatia ya kushiriki katika uhusiano wa jinsia moja anakabiliwa na adhabu ya kifungo cha miaka 2 hadi 5 jela sambamba na faini. Aidha, kwa raia wa kigeni adhabu hiyo inaweza kuambatana na kufukuzwa nchini humo. Waziri wa Sheria Edasso Rodrigue Bayala alisisitiza kuwa sheria hii ni hatua ya kulinda maadili ya jamii ya Kiafrika pamoja na heshima ya familia. Akizungumza katika mkutano wa vyombo vya habari, Bayala alisema kuwa sheria hiyo itatumika kwa raia wote bila upendeleo. Wageni watakaokiuka pamoja na kifungo watarudishwa makwao, huku akisisitiza kuwa ni jukumu la kila raia wa Burkina Faso kuhakikisha jamii inabaki na maadili yake. Mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu pamoja na wanaharakati wa ndani wamepinga vikali uamuzi huu. Wameutaja kama ni ukiukaji mkubwa wa haki za msingi za kibinadamu, hususan ya uhuru wa kujieleza na haki ya kuishi kwa heshima bila ubaguzi. Gazeti la El Point liliwanukuu wanachama wa jamii ya LGBTQ nchini Burkina Faso akisema kuwa tayari walikuwa wakiishi kwa siri, lakini sasa hali imekuwa mbaya zaidi baada ya katazo hilo. Burkina Faso sasa inajiunga na mataifa mengine ya Afrika yaliyopitisha na kuimarisha sheria hii kali dhidi ya jamii ya LGBTQ nchini humo. Lakini nchini Uganda sheria kali zaidi ilipitishwa mwaka 2023, huku Ghana na Mali nazo zikichukua hatua zinazofanana na hatua hii. Wachambuzi wa kisiasa wanasema mwelekeo huu unaashiria ongezeko la wimbi la sera za kihafidhina barani Afrika, huku serikali zikitumia hoja za kulinda maadili ya kijamii na kupata uungwaji mkono wa wananchi. Wadau wa kimataifa wameonya kuwa hatua hii wa uamuzi wa Burkina Faso inaweza kuathiri uhusiano wake na jumuiya ya kimataifa, hasa nchi za magharibi zinazosisitiza ulinzi wa haki za binadamu. Kuna hofu kwa misaada ya maendeleo na ushirikiano wa kidiplomasia unaweza kupungua endapo msimamo huu utaendelea. Ikumbukwe kwamba sheria hii mpya Burkina Faso ni mwendelezo wa mijadala mikali kuhusu nafasi ya haki za jamii ya LGBTQ barani Afrika. Wakati serikali ikijitetea kwa hoja ya kulinda maadili ya kitaifa, mashirika ya haki za kibinadamu yenyewe yanaona ni hatua inayodumaza demokrasia na heshima ya haki za msingi za binadamu. Kwa sasa macho ya dunia nzima yako Ouagadougou, yakisubiri kuona iwapo upinzani wa kimataifa na shinikizo la kiraia litabadilisha mwelekeo huu au taifa hilo litaendelea kusimama imara katika msimamo wake. Hii ni Cawabe News.